Moja kati ya makundi ambayo yalifanya vizuri sana kwa miaka ya nyuma, huwezi kuacha kulitaja kundi la YAMOTO Band ambalo likiundwa na wasanii wanne, Aslay, Beka Flavour, Enoch Bella na Mbosso, wakati huo akiitwa Maromboso, na unafahamu likaja likavunjika na kila mmoja akawa anafanya kazi zake peke yake. Sasa asilimia kubwa ya watu walihisi pengine kundi hili limekufa kwa sababu ukimwangalia Aslay, Mbosso, Enoch Bella na Beka Flavour, kila mtu yuko na maisha yake katika muziki, na mashabiki wakaamini hivyo kwamba YAMOTO Band imekufa, lakini sio kweli. YAMOTO Band haijakufa na ipo kama kawaida. Na hivi ninavyokuambia, wameachia kazi yao mpya inaitwa Mjini Kuna Mambo. Ina siku 7 tangu ilivyoachiwa na watazamaji zaidi ya 195,000 kule YouTube. Na kwa sasa linaundwa na wasanii watano wapya kabisa ambao naamini pengine watu wengi hamwezi kuwafahamu. Na wasanii hawa ni Banzari, Dalbi, Meiton, Zilinde na Gonzaga. Hawa ni wasanii watano wapya ambao wanaunda kundi la YAMOTO Band, wakiachia kazi yao mpya inaitwa Mjini Kuna Mambo. Ina siku 7 tangu ilivyoachiwa. Na ukienda katika YouTube ya Mkubwa na Wanawe, hii ndio ambayo inaweka kazi hizi za YAMOTO Band, Mkubwa na Wanawe. Na ukienda ukiangalia hapa, miezi 4 iliyopita kundi hili waliachia kazi yao inaitwa Tumeona, na hii walitoa audio pekee, hawakutoa video yake. Kwa hiyo ni miezi 4 imepita na mpaka leo ndio wamekuja kuachia kazi yao nyingine ambayo hii sasa wameachia audio na video. Ndio maana pia utaona video imeenda sana kwa sababu kazi ambayo walitoa miezi 4 iliyopita haikuwa na video, ila hii ya Mjini Kuna Mambo imetoka kabisa na chupa lake na ikiwa na wasanii hao watano, bonge moja la kazi humu ndani wakizungumza kuhusu maisha ya mjini. Unafahamu of course ukiwa kijijini unakuwa na picha yako, pengine maisha ya mjini yako hivi yako hivi, lakini ukija unakuta tofauti na kile ambacho umekifikiria. Sasa humu ndani YAMOTO Band wameenda kuzungumza uhalisia wa maisha ya mjini. Ni kazi nzuri sana ambayo ukisikiliza unapata flavor au ladha zile zile ambazo pengine ulikuwa umezoea kuzisikia kipindi hicho wakina Aslay wakiwa wanafanya makubwa kwenye kundi hili. Kwa hiyo ukienda kusikiliza pia hii kazi mpya huwezi kuona utofauti wa flavor, melody, hata uandishi. Yaani nafikiri Fela ameona ni jambo jema kupita mule mule ambapo pengine mashabiki wengi walikuwa wamezoea. Na katika hawa wasanii watano humu ndani yupo mmoja ambaye anaimba kama Enoch Bella. Ukisikiliza sauti yake ile ujazo ni kama Enoch Bella, na huyu anaitwa Zilinde. Kwa hiyo ukienda ukisikiliza kazi hii utaona kabisa kile ambacho ninakwambia hapa, zile flavor ambazo pengine ulikuwa umezoea kuzisikiliza kipindi kile mpaka leo zipo pale pale. Na kazi hii mpaka sasa hivi ina trend kupitia upande wa music, ipo namba 23. Ukienda kule YouTube utaona kabisa ni trendi namba 23 for music. Kwa hiyo mapokeo ya kazi yamekuwa ni mazuri kabisa na watu wameipokea kwa ukubwa. Labda wewe uniambie umeionaje kazi hii kama umeisikiliza, lakini kama bado basi tembelea YouTube ya Mkubwa na Wanawe uende ukaone kazi mpya ya YAMOTO Band inaitwa Mjini Kuna Mambo. Alafu ukishaisikiliza tuambie mtazamo wako ni nini, umeionaje na unawapa max ngapi?
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.